Na mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo, jamii na kadhalika. Leo tupo na bibi hapa ama mwanamama huyu kutoka kata ya Bonga, halmashauri ya mji wa Babati. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 2023 aliweza kukutana na maswahibu ya kubakwa. Sasa mimi nisiwe msemaji sana, moja kwa moja ni kusogeze naye hapa karibu aweze kueleza mkasa mzima jinsi ulivyokuwa.
Mimi ni mkazi wa Bonga. Nilitoka mnamo wa muda wa saa 3 nilitoka kwenda kuchukua mahitaji yangu, na mengine nikaamua kwenda kunywa soda maeneo hapo kwa mama mmoja anaitwa Mama Rama. Nimekunywa soda nimemaliza, nikawa ninarudi nyumbani. Nilipokuwa ninarudi nyumbani nikakutana na kaka mmoja anaitwa Manu. Akawa ananiita dada, dada, dada. Nikawa sikumsikiliza, ila nilishangaa wamekuja vikosi vya watu wakanikamata, walivyonikamata and then na kuanza kunivua nguo, kunibaka. Nikaanza kupiga kelele, piga kelele, lakini hakuna mtu aliyotoka. Wakanishambulia kwa marungu, yani wamenipiga sana. Walivyonipiga, kaka mmoja ndo akatoka akaenda akamuita kaka mmoja hivi anaitwa Hussein, ndo akaja akanisaidia, ndo akanikuta hivyo, nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali ndo nikahudumiwa.
Labda ni takriban nimesema vijana watatu, labda ni wenye umri unaweza kuwa ni miaka mingapi, na wewe unawafahamuje pia, mnafahamianaje?
Labda pale naweza kusema miaka 22 wale, kama sio 22, yani wadogo sana, ni wadogo, miaka 22, yani rika lote ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo vijana hao wote watatu walikubaka wao au ni mmoja?
Walikuwa wanaingia mmoja mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja.
Mpaka hadi hivi sasa hao vijana wako wapi tunapozungumza?
Waisha kamatwa watatu, bado watatu.
Kwa hiyo jumla walikuwa ni vijana sita.
Ndio.
Labda ulikuwa na fedha yoyote mfukoni mwako wakati umetoka kupata kinywaji siku huo?
Nilibakiza shilingi 50,000 ndio ilikuwa mfukoni.
Na hizo fedha pia
Na wameondoka nazo.
Labda chanzo cha wewe kushambuliwa, labda walikuwa na silaha gani zaidi ya hizo za ambazo unaweza kuzielezea?
Ni mangumi, kung'atwa, kuburuzwa, kuburuzwa, yaani nimejeruhiwa kiukweli.
Na tukio hilo lilitokea pale Bonga sehemu gani kwa muda huo?
Maeneo ya Beria karibu na polisi. Nikashushwa mpaka Tengini, nikashushwa Tengini karibu na Korongoni.
Baada ya wao kumaliza kitendo hicho ikawaje sasa?
Nikaja nikaokolewa na nani? Nikaja nikaokolewa na mlinzi mmoja hivi wa Abdalla, akaenda akamuita Hussein. Hussein ndo akaja akaniokoa akiwa amenikuta niko mtupu na mnyama. Yaani utupu kabisa niko mtupu.
Tulibahatika kuona picha zako wakati huko hospitalini. Tunaona pia hali ya macho pia si nzuri. Na vipi kuhusiana na majeraha mwilini?
Kwa kweli walinijeruhi. Walinijeruhi mpaka mgongoni, matakoni huko, yani waliniburuza kweli.
Kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba kuna baadhi ya wazee wa kimila ambao wanajaribu kufika katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kusuluhisha swala hili kinyumbani. Wewe kama wewe unaweza kuzungumza nini kwa serikali kwa ujumla?
Hapana, sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu tukiendelea kuongelea hivyo kimila kimila kimila, kuna hivyo siku yani tutakuja kubakiwa mpaka watoto wetu. Kuna wazee mimi niko kitandani, lakini wanaomba eti yarudi nyumbani, yarudi nyumbani. Mpaka lini hivyo?
Labda vijana hao wanaonekanaje katika jamii, tabia zao ulivyowafahamu wewe kama wewe?
Ni wazee wanaobeba, wazazi wanabeba watoto wao. Wazazi wanabeba watoto wao. Tukio kama hili, ukiwa kama mzazi Ungetakiwa ufunge roho yako na wewe waadhibiwe watoto.
Na je, mbali na majeraha ambayo yanaonekana nje ya mwili, tumesikia pia mnazungumzia swala la x-ray. Hilo likoje? Labda unahisi kwamba ndani ya mwili kuna tatizo tena kutokana na
Ndiyo, kwa sababu bado nakohoa damu, nikikohoa natema damu, nikikohoa natema damu.
Labda kuna uliweza kupigwa na kitu chochote, labda maeneo ya kifua au wapi?
Walikuwa wanakanyaga mateke sana, afu mimi huwa na operation pia, wamekanyaga operation sana, ingekuwa operation ile ya hivi.
Operation ya uzazi.
Ndiyo, wamenikanyaga sana,